La ushambuliaji. Tuna mapungufu makubwa kwenye eneo la kumalizia, manake final finishing hatuna. Lazima tupate mchezaji mzuri bora anayeweza kumaliza tatizo hili la ufungaji. Michael Fred Kouablan peke yake hatoshi, lazima aongezewe watu wa kufanya naye kazi, washambuliaji hatari ambao wataipa assurance club ya Simba kwenye kufanya good finishing kwenye eneo la mbele. Hiyo ni eneo la kwanza kufanyia maboresho. Eneo la pili la kufanyia maboresho ni playmaker namba 10. Kama unamwacha Saido Ntibazonkiza, maana yake klabu ya Simba namba 10 tubaki naye nani? Chama. Hatoshi peke yake, lazima atafutiwe mtu ambaye anaweza kuongeza eneo, anaweza kuongeza nguvu kwenye eneo la playmaker, maana yake kiungo mshambuliaji, ili nafasi chance creation, nafasi nyingi zitengenezwe kwenye idara ya ushambuliaji, na hatimaye tuna timu ambayo inatengeneza nafasi nyingi na kuzitumia vyema kuconvert kwenda kwenye magoli. Unanielewa? Hiyo ni eneo la pili la maboresho kwenye kikosi chetu. Eneo la tatu la maboresho kwenye kikosi cha Simba ni eneo la kiungo cha chini. Bado hatuna typical real defensive midfielder wa kiungo wa ulinzi wa ukabaji. Tunakwenda shirikisho ambako kuna mechi, kuna timu ngumu sana zimeenda kule. Kwa hiyo niseme shirikisho mwaka huu itakuwa ni kubwa kuzidi hata ligi ya bingwa, kwa sababu timu zote giant nyingi zimekwenda kucheza mashindano ya shirikisho msimu ujao. ASEC ambao tulikuwa nao ligi ya bingwa msimu huu wamekwenda shirikisho. Unazungumzia RS Berkane, unamzungumzia Zamalek, wapo huko shirikisho, ni vyuma kweli kweli. Unaelewa? Kwa lazima timu ijipange kufanya sajili bora na nzuri ambazo zitakuwa na mahitaji sahihi ya klabu kwa ajili ya mashindano makubwa kama haya, CAF Confederation Cup pamoja na michuano ya ndani. Hicho ndio kitu cha msingi ambacho mimi nakizingatia zaidi. Aza Cuba Yusufu Kagoma, kiungo mkabaji, kiungo wa chini, kiungo wa bori, tayari wameshamalizana na klabu ya Simba huu mwaka kwa miaka miwili, manake mpaka 2026. Yusuf Kagoma ambaye alikuwa ni bonga moja ya kiungo cha chini cha ndani ambaye anakuja kujiunga na kikosi cha Simba na atakuwa ni sehemu ya kikosi cha Simba msimu ujao. Hapo kwa upande wa kiungo. Lakini kwa Paul Jobe, hiyo thank you naitegemea na naisubiria kwa hamu. Ameferi na ameshindwa kuonyesha makali tangu amesajiliwa na kikosi cha Simba. Lakini naiona thank you ya Henock Inonga Bana Baka. Hiyo ni thank you pia ambayo natarajia kuiona. Lakini thank you ambayo pia natarajia kuiona ni Kennedy Wilson Juma. Natarajia kuiona hiyo thank you. Lakini thank you nyingine ambayo inaweza katoka, natarajia kuiona ni thank you ya Kanuti, anaweza akaachana na klabu ya Simba. Kuna tetesi hizo kwamba anaweza akaachana na klabu ya Simba, lakini pia kuna thank you nyingine anaweza ikatokea ni thank you ya Willy Essomba Onana, inaweza ikatokea. Yes, kwa hiyo hizo ndio thank you ambazo mimi nazitarajia, lakini kuna thank you moja ya kiungo inaweza pia ikatokea. Kwa hiyo Babacar Sarr pia naye inaweza katokea thank you, lakini kuna thank you pia nyingine ya kiungo wa ndani inaweza pia naye ikatokea.
Babacar Sarr.